Mashetani anaosema mwana wa Mungu na mashetani ya kibinadamu yanasema mwana wa Mungu, na yale majini yanaosema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto, na Waislamu wanaosema Mwenyezi Mungu hana mtoto, wagani wako wengi?
Majini ni wangapi?
Hiyo swali ni ngumu, hiyo nimewachia mfanye hesabu. Mashetani yanaosema Yesu mwana wa Mungu na Wakristo wanaosema Yesu mwana wa Mungu, na majini yanaosema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto na Waislamu wanaosema Yesu si mtoto wa Mungu, kundi gani kubwa?
Wakristo na hao mashetani wenzao.
Hiyo swali najua inakujia. Si mmeniambia hapa saa hizi tu wenyewe Wakristo ndio wengi. Wewe mashetani ya kusema Mungu ana mtoto si ndio nyingi?
Inasema
Ndio hii hapa kwa 628. Haya, soma. Jiandae ndugu yangu, hiyo ni kibano inakuja. Na humo uchomoki.
baada ya billahi minash shaitani rajim.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Waliokuwa sema Yesu mwana wa Mungu, andiko ndio kupa kina nani?
Ni Wayahudi na mapepo na mapepo chafu ya
Eh? Mapepo chafu. Wewe ni mzima?
nini mzima.
Hauna mapepo kwa hiyo kichwa yako? Sasa inakuwaje unaongea lugha ya mapepo?
Kuna kitabu naweza kusomea kidogo.
Kama unavyosoma, mimi sina shida. Hata kuna mwingine hapo amekuja kukusaidia kwa hilo hilo tu.
Anasema tusome Mathayo 3:16.
3:16, ehe.
Anasema nianze,
Hata 16 ndio anahitaji.
anasema 10:12, na mimi najua nataka 16.
Siko kwa mwana wa Mungu, 16 ndio iko na hiyo neno.
3:10 nasema Mathayo,
Ehe.
na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mtu.
Ndugu yangu, hebu ngoja Osama kidogo. Hebu mpatieni na huyu kiti pia. Mwangalieni hiyo meza mimi nataka ijae, hapo nataka kuvuna leo. Mwangalieni kiti huyo ndugu yetu.
Tunaomba kiti tafadhali, Waislamu.
Alafu ndugu yangu, hapo najua tunaongea kuhusu Yesu mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu. Tukianza kuangalia penye shoka imewekwa kwa miti, kabla tufike kwa ile andiko ya 16 tutakuwa na mada karibu 7 hapa. Kwa hivyo mimi ningeomba isomwe hiyo 16 ambayo ndio umekusudia.
Mwalimu ndo anampoteza. Ni 3:16 andiko nalotaka.
Ehe.
Sikiliza linavyosema. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, sio hiyo
Ehe.
Kunalo kitabu inasema alipobatizwa sauti ilitoka mbinguni.
Sasa si ndio hiyo nimekusaidia.
ndio kuonesha, alafu nakataa.
Wewe umesema 10, mimi nimekusaidia kwa hiyo najua hapo ndio unataka. Alafu bado unaona ni shida.
Hata huyo anakudanganya.
Msomaji soma.
Mwalimu, hata huyo anamdanganya.
Msomaji msomee 16 na 17 ndio andiko anaotaka. Huko kwa 10 alikuwa anajisumbua tu.
Kwenye shoka. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ehe. Si ndio hiyo alikuwa anataka?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ehe. Mpe mic. Kwa hivyo
Hii maandiko mbona inakinzana na ile yenye ulisoma ya kwanza ya kuwa pepo walikiri kuwa Yesu ni Mungu.
haijapingana.
Hapa
Zinakubaliana, mimi nitakuthibitishia.
hii sauti
Imetoka wapi?
juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio unajaza kwa Mwenyezi Mungu. Andiko imesema imetoka wapi?
Anasema nirudie kusoma.
Arudia hiyo andiko.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Ehe. Aha. Aha. Ampe mic. Sauti ya nani? Haijataja ni ya nani? Hebu tumuulize Yesu, huyo mwenye alikuwa anasema ni nani? 5:37 Yohana.
5:37 Yohana.
Ndugu yangu, mimi sikatai maandiko, mkiyaleta leteni tu. Lakini hao maandiko yangetetea Ukristo singesilimu.
Inasema
Ningebakia huko huko, isipokuwa sawa maandiko yenyewe ndio ilifanya saa hizi nimesimama hapa.
alafu kuna yule jamaa alitokaga huko juu mbinguni pia akishuka.
Haina tatizo, tunamtafuta taratibu. Si ndio maana mwambia hajapingana na ile ingine.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake Mungu hamkuisikia wakati wowote.
Mpe maiki. Yesu anasema sauti ya Mungu haijafanyaje?
Haijasikika.
Na ile ilikuwa ni sauti ya nani sasa?
Hiyo ilikuwa wakati uliopita.
Si ndio Yesu anasema sauti ya Mungu hamjaisikia wakati?
Wowote. Hiyo imepita
Ninaposema wakati wowote, ishawahi kusikika?
Sijaisikia.
Nauliza, Yesu akisema sauti ya Mungu hamjawahi kusikia, mtakuwa mmesikia?
Hapana.
Kwa hivyo hiyo sauti si ya nani? Hiyo iliyosikika.
Ilikuwa ya nani kama si ya Mwenyezi Mungu?
10:19 kitabu cha Luka. Sikiza, ilikuwa ya nani? Ndio maana nikakwambia sisi tunakataa kusema Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ndugu ya mtu fulani. Sikiza.
Mwalimu, tuanze 17 hizo.
Soma 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Endelea.
Akawaambia, nilimuona
Nilimuona shetani.
shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Mpe maiki. Aliyeanguka kutoka mbinguni ni nani?
Alianguka kutoka mbinguni Shetani.
Ni nani huyo? Na sauti ilitoka wapi?
Sasa na aliyetoka mbinguni haina shida.
Hiyo sasa unataka kupoteza. Sauti imetoka wapi?
Mbinguni
Na ya Mungu haijaifanyaje?
haijasikika.
Na mwenye ameanguka kutoka mbinguni nani?
Shetani mbinguni,
Na sauti imetoka wapi? Kwa hivyo ilikuwa sauti ya nani?
Shetani. Je,
Ndio maana sisi Waislamu hatukubaliani na shetani.
sawa, nimekubali.
Haya, kama umekubali ngoja kwanza. Kama umekubali, haya basi, acha nikuhurumie.
Niulize tu moja. Je, nyinyi Mwenyezi Mungu mnayemwabudu yu wapi?
Yuko kila mahali.
Wapi imeandikwa hapo? Wapi imeandikwa nisomee?
Mpe mic 2255.
2255 inasema, baada ya billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu wetu ni omnipresent, yuko karibu na mimi, yuko karibu na wewe, yuko everywhere at the same time. Inasema
Hiyo ni Ayatul Kursi nimekupatia.
inasema hivi, baada ya billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Kwanza sisi Mungu ambaye tunamwabudu hakuna mola isipokuwa yeye.
yani hana mtoto, ndiye mwenye uhai wa maisha
Yeye ndio mwenye uhai wa maisha. Ukitaka kujua penye Mungu yuko kuna uhai hapo. Kweli au si kweli Waislamu? Hapa Mwenyezi Mungu akikosekana sekundi mbili, sisi wote marehemu. Hakuna hapa mtu. Kweli au si kweli?
kweli, msimamie kila jambo,
Tuendelee. Kisha ndio mwenye kusimamia kila jambo. Kama mvua inanyesha Amerika na hapa kumewaka jua, yeye ndo anasimamia ile mvua Amerika na hapa jua yeye ndo ameisimamia.
kusinzia hakumshiki wala kulala, ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Yeye hasinzii wala halali.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu bila idhini yake?
Mpe mic. Umemsikia?
Nimesikia.
Huyo ndio Mungu ambaye Waislamu tunamwabudu, na hana mtoto, hana msaidizi, hashirikiani na shetani.
Sawa.
Mwalimu, hii aya tungemmalizia, tumeona anaiangalia kweli.
Amalizie.
Sikiza. Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu bila idhini yake? Anayajua yaliyomo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao, wala hao viumbe hawalijui lolote katika yaliyo katika elimu yake Mwenyezi Mungu, ila kwa alipendalo mwenyewe. Enzi yake imeenea mbinguni na ardhi. Enzi yake imeenea mbingu na ardhi, wala Kuvilinda hivyo hakumshindi, na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
Umesikia maneno hayo?
Nimesikia.
Sasa unasemaje? Kabla mimi nikuulize, unajua toka nimesimama wewe ndo unaniuliza tu. Mimi na swali moja nataka nikuulize.
Niulizie.
Lakini kwanza kufikia hapo ushanielewa?
Nimekuelewa.
Kama umenielewa, karibu katika Uislamu. Hiyo ndo swali yangu moja tu. Kama umenielewa, karibu katika Uislamu.
Swali la mwisho, kabla
Haya, mimi sikatai, uliza basi.
kuna swali niliulizwa na Muislamu, ndugu Muislamu, akaniambia nimfunulie kitabu ama nifungue kitabu kinachosema tumtolee pasta sadaka. Ninyi mnapotoa sadaka mnatolea nani?
Sisi baba sadaka tunapatia maskini, mwenye ameharibikiwa na safari, yatima, lakini asiona mtu akitolea pasta shehe nini akienda kupatia imamu sadaka. Kunayo Muislamu anatoa sadaka ya imamu.
Na ukisoma Biblia Kumbukumbu la Torati 18:35, hata wasomea hapo.
1835. Na hapo kwa Kumbukumbu la Torati hata wachungaji hawajapatikana bado. Mapasta ni kitu project ya juzi, hata Yesu ashaondoka. Changamsha mkono msomaji, nataka nichukue maswali mengine.
18:35 inasema Kumbukumbu la Torati, na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe.
Mpe mic.
Paka kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na mwanawe milele.
Ampe mic. Wacha hata na mimi nikae. Kwa hii ilikuwa ndugu yangu ni kama amenionea 18. Nilikuwa karibu nianze kuinua inua mguu hapo.
Si andiko
Mimi nimesikia vizuri inasema makuhani wapewe sehemu fulani ya mnyama, si ndio? Hebu rudia hiyo andiko. Na ujue makuhani, mkuhani na mchungaji ni vitu mbili tofauti. Hakuna mchungaji hata mmoja Kenya ni kuhani, na hakuna kuhani hata mmoja saizi hapa duniani. Kama yuko mnichape viboko, mniambie ndio huyo hapo. Makuhani wanaotajwa pale walikuwa ni katika kabila la Lawi. Out of the 12 tribes of Israel, walichagua kabila la Lawi, wakaambiwa wasifanye kazi nyingine yoyote. Kazi yao ni kuombea hizi kabila 11 zilizobakia. Kazi yao ni kufanya ibada kwa niaba ya hizi kabila zingine. Sasa hawakuwa na kazi nyingine, ndio maana sadaka wanaopelekewa sio pesa. Wanaambiwa utapeleka paja moja ya kondoo. Yaani wewe ukichinja lazima chakula ukumbuke, kuna jamaa huko hawana kazi nyingine ni kutuombea tu, mpelekee hiyo chakula akule, sio Kenya shillings au madola. Unajua Mungu hapendi yale masiliva yanampigia kelele. Lazima uweke makaratasi yenye picha ya rais aliyekuwepo au ule marehemu. We huyo ni mchungaji, lakini kuhani anangoja wewe umepika, unachukua chakula yako unampelekea ale, sio mashilingi. Soma msomaji wa andiko.
Mwalimu huyu jana anakupoteza, unaangalia
Namkujia, nakuja kwake,
anampoteza mwalimu.
wala hatampoteza, atamtumia huyu tu kusilimisha huyu kama achari jana. Sasa hivi natoka kwa huyu, wewe ndugu yangu utakaa hapo, nataka kutumia hii blackboard hapa, naona imekuja inanikumbusha mwalimu, umesahau huko na chokaa.
Inasema
Mimi ndio chokaa na wewe ni blackboard, wasikilizaji ndio duster, alafu ule ni mwanafunzi. Ah, soma.
18:3 inasema hivi, na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono.
Mpe maiki. Ikiwa ni kondoo au ni ng'ombe, wampe kuhani nini?
Mkono
Ndio nikasema paja hiyo ni ya nani? Ya kuhani. Sasa nakuuliza, mkono wa noti ya Kenya ni pesa ngapi?
haina mkono.
Wewe ushaiona mtu akipelekewa mguu ya ng'ombe kanisani, pasta? Hata ukipeleka si atakufukuza nayo. Yeye anangojea noti, wewe unakuja na paja ya kondoo. Ati pasta ameleta sadaka, atakushangaa. Na anataka upande mbegu katika jina la Yesu. Ukipanda mbegu kubwa kubwa, Mungu anakubariki kubwa kubwa. Ndio Mungu akasemaje 9:34 Qur'ani. Hao wachana makuhani. Sasa sikiza wale ambao mko nao 9:34 Qur'ani.
Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu cha Qur'ani 9:34. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Enyi mlioamini, wengi katika makasisi wanavyoni wa Mayahudi na Manasara
Wengi katika makasisi wanavyoni wa Wayahudi na Wakristo.
na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili.
Mpe maiki. Hawa leo kazi yao ni kula mali yenu.
Hii hapa samahani siyakuonyesha. Enyi mlioamini, wengi katika makasisi wanavyoni wa Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili
Malizia kabisa ili aelewe.
na kuwazuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Wanakuzuia na njia ya Mwenyezi Mungu huku wanakula mali yako.
Wanakula like.
Wanakula, si uongo. Wewe unasikia pastor anakuambia panda mbegu na anavuna yeye. Wewe toka umeanza kupanda mbegu hata baiskeli hujanunua. Na ule ulianza kupandia mbegu alikuwa hana hata viatu, saizi yako na gari tatu, ako na nyumba Hurlingham, lakini wewe bado unapanda mbegu. Shamba ni yako lakini mvunaji ni pastor. Wewe unapanda tu akivuna. Qur'ani inatuwekea wazi, kazi yao ni kula mali yenu kwa batili, na kisha wanawazuia na njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili wakikuonyesha njia ya Mwenyezi Mungu utajua kwamba mali haupelekei pasta, unamsaidia masikini, unasaidia yatima, unasaidia aliyeharibikiwa na safari, unamsaidia mwenye njaa, sio kupelekea mtu ana Prado, wewe unampelekea shilingi yako 100 na umetembea mguu kutoka Isiri. Does it make sense?
Hata Biblia hayo inawazungumzia.
Ndugu yangu, unataka kutoroka?
Anataka kuwepo mwalimu.
Hebu mpe mic. Sasa kabla uende mbali, unajua hata motoni ni mbali. Na peponi si karibu pia hivyo.
Sawa.
Lazima ustahimili mpaka siku ya mwisho. Sasa unasemaje? Uko mbali penye unaenda, unataka uende tu hata kama unaenda motoni.
Si hatukwenda tu.
Karibu katika Uislamu. Unajua itakuwa very unfair nikikuacha, yani umejua ukweli alafu nikuacha umeenda na ukweli lakini bado imani iko katika upotovu. Lakini sio lazima, usifikiri na kulazimisha, usiogope. Ni mawazo ni kwamba lazima maamuzi yatoke kwako. Sio kwamba mimi nakulazimisha, isipokuwa ninapokuambia nakuambia kwa ukweli kabisa, tena kwa sababu nimekupenda. Singependa tuwe na wewe hapa leo alafu kesho ukawa uko motoni, tunakumbuka huyu jamaa tulikuwa naye Isri. Au mnasemaje Waislamu? Wangapi mnamkaribisha katika Uislamu? Hao wote wanakukaribisha, sio mimi tu, sio kwamba tunakulazimisha. Ndio ukweli ulivyo. Hii ndio haki. Unasemaje ndugu yangu? Na pia kama uko tayari usijilazimishe. Haya ni maamuzi between life and death.
Mwalimu labda anaona mnampiga mayai ama nazi.
Hebu tusikie anasemaje. Unasemaje ndugu yangu?
Nitahitaji mafunzo zaidi ndio niamue rohoni mwangu.
Ah, sawa sawa. Kaa tu hapo usikize kidogo. Au ulikuwa unaondoka? Haya basi mpishe hapo Nyakundi. Nimemwona Nyakundi mahali. Ampatie huyu jamaa alikuwa na moto. Mpatie mic. Unajua kuna wale wa kufundishwa na kuna wale wa kunyoroshwa. Sasa sijui uko kwa kundi gani, utajua tu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Pia iwe nao.
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Mimi naitwa Stefano, mimi ni mfuasi wa Yesu.
Wewe ni mfuasi wa Yesu.
Naam.
Nimekuona ukijaribu kumfundisha ule kijana, sijui ulikuwa unamfundisha nini ambayo sijui.
Alikuwa ananiuliza tu andiko, sasa mwalimu akaweka jazba ndio hakuna kitu, ni mtu mzima.
Alikuwa anakuuliza andiko inaosemaje?
Hiyo ni yangu, alikuwa ananiuliza andiko ile ya Yesu wapi alibatizwa.
Wapi alibatizwa?
Sasa hebu niulize, msi hata wewe una consult kwa mwalimu mwenzako? Akaniuliza kwa mfano, mimi ni vibaya nimwambie?
Sio vibaya.
Na ndio nimeshindwa sasa, kejeli ilikuwa ya nini?
Usiwe na wasiwasi.
Sawa, hiyo ilikuwa hoja, ndio nikwambia mimi sikuwa naongea, alikuwa ananiuliza andiko.
Ni sawa mkisaidiana na andiko.
Na hiyo ikaisha, mimi sikuwa na maneno mengine, maana hata nimempata ameshaketi.
Haya. Haya, uko na swali yako?
Kawaida niko na swali.
Sawa sawa. Aha.
Swali yangu itakuwa ni swali ndogo na itatoka kwa Qur'ani.
Asante.
Yeah. Naomba nisomee Qur'ani 72 aya yake ya pili mpaka 4 niulize swali langu.
Aha. Asante. Leo inaonekana tutaka kujifunza majini tuna mapepo kuanzia mwanzo wa safari.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake kinasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwenye kuneemesha.
Ehe. Eh. Mhm.
Ila anasema nianze moja. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Mm. Mhm. Aha. Mm. Mhm. Mhm. Aha. Mm. Mm.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Niko na swali ndogo.
Aha.
Ningependa kwanza tuanzie mwanzo unisaidie. Haya maneno haya tuliyoyasoma ni wahi ya Mwenyezi Mungu kwa Muhammad ama ni maneno ya malaika?
Eh. Aha.
Tuanzie pale. Unijibu tu. Sijui kama umenielewa. Haya maneno ni wahi ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad ama ni maneno ya majini?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Eh. Eh. Mm. Oh, sasa umebadilisha.
Hayo maneno hayo sasa. Hayo tu.
Asante. Unajua mwanzo ulikuwa umesema au ni maneno ya malaika. Ndio nikawa nimekushangaa. Kwa ajili mwenye kubeba wahai ni nani? Ilikuwa malaika. Sasa umeiweka ukasema au ni maneno ya majini.
Nimeuliza ni ya mtume, ni wahi kwa mtume ama ni ya majini, ndio unijibu.
Huu ni ufunuo amefunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tena aya yenyewe umeitoa iko na jawabu ya swali yako. Hiyo aya tu mstari wa kwanza isome.
Inasema
Aha.
baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Eh. Mhm.
Sema, imefunuliwa kwangu,
Aha. Mpe mic. Imefanyaje?
Imefunuliwa kwangu.
Hiyo iliyokuwa inafunuliwa si ndio wahai?
Nini sasa iliyofunuliwa kwake?
Ehe, ngoja kwanza. Ile inayofunuliwa ni nini?
Nasema hivi hukunielewa swali langu.
Sasa swali lako la kwanza nishalielewa.
Pole pole.
Nishauliza, ngoja.
Naam.
Umeuliza haya maneno ilikuwa ni Muhammad kafunuliwa au ni maneno ya majini? Aya inasema imefanyaje?
Sasa imefunuliwa kwangu, sikiza.
Kwa hivyo kwanza, sikiza kwanza, swali moja baada ya ingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni nini?
Hiyo si ufunuo. Naomba nikusaidie kwa nini?
Rudia tena, mpe maiki.
Naijua hata kwa akili, naijua.
Mpe maiki.
Sinaijua.
Unajua tatizo lako ni moja, unataka tufute hii neno kufunuliwa, tuanze kuangalia maneno aliyofunuliwa. Kwanza tujue kwanza hii anao tunaangalia hapa chini ni nini, kuanzia chanzo chake, the foundation of the house matters. Hauwezi kuweka foundation ya kibanda ukajenga ghorofa, itaanguka. Sasa unataka tuweke kwa ghorofa tutumie foundation ya kibanda, haiendi hivyo. Tunaanzia msingi. Msingi nasema imefunuliwa kwangu. Nini maana ya kufunuliwa? Mpe mic.
Hiyo hata sina shida nayo. Imefunuliwa, sikiza, tusiharibu muda mwalimu.
Sikiza, ngoja kidogo, ngoja.
Naam.
Wenye shida na matatizo walikuwa wanaandamana, wameamua kutatuliwa matatizo yao, wamewaacha.
Naam. Naam. Hayo ni mambo mengine, hatuko kwa hiyo, tuko kwa nyingine sasa.
Sikiza, ngoja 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 kidogo.
Naam.
Umesema wewe hauna shida. Mimi sikukuuliza kama umekuja na matatizo au problems.
Naam. Naam.
Nimekuuliza nini maana ya kufunuliwa.
Na mimi nilipoketi, sikiza mwalimu, nimesoma maandiko na nikasoma yakiwa mistari minne na nikakuuliza imefunuliwa kwangu kwamba kundi moja la majini limesikia Qur'ani ya ajabu ikasema. Umenisikiza vizuri? Hii si revelation, ikasema.
Nini?
Kwa hivyo ngoja kwanza, twende polepole.
Ngoja, sikiza, ngoja, hiyo mambo ya polepole ndio mimi napenda. Wewe unasema hii si revelation na huku mwanzo umesema imefanyaje?
Haya, umeongea vizuri. What is revelation?
Kitu iliyofunuliwa.
Kwa Kiswahili revelation hii unasema ni ufunuo. Ufunuo ni nini?
Kufunuliwa jambo ambalo hujui.
Aje, hebu nisaidie.
Mpe mic.
Hapo kwa hiyo kauli. Kwa hiyo usiende mahali pengine.
Sitaki kukusaidia.
Uwezi sikiza.
Mpe mic.
Pole kakangu, nasema hivi.
Sasa unakatalia kwa nini?
Nasema hivi, kuna mahali unataka kukwepa na nataka tumalizane haraka. Maswali ni mengi.
Sikwepi. Mpe mic.
Hivi naomba
Sasa unanihukumu kabla nifanye makosa. Wewe unaniambia nataka kukwepa. Nakwepa naenda wapi? Soma andiko.
Mwalimu, program
Alikuwa nafikiri natoka kwa hiyo andiko.
huyu ni kama kompyuta ameprogramiwa, kwa hivyo huwezi mtoa hapo.
Huyu amekuja, unaona, huyu amekuja na mentality wanaokalia kwa ile meza. Hatukibanwa hapa, kimbilia huko. Mimi sihepangi, niko hapo hapo. 72 twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Nini ngumu hapa? Bismillahir rahmanir rahim. Sema imefunuliwa kwangu, imefunuliwa kwangu.
Hapa kwa tulia msomaji. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema imefunuliwa kwangu. It has been revealed to me. Huu ni ufunuo napokea. Sijui nitakuwekea kwa lugha gani uweze kuelewa.
Mwalimu, ufunuo aibeta hajui maana ufunuo,
Hii ni ufunuo napokea. Sasa ufunuo wenyewe ndio huu, endelea.
maana ufunuo huyu hajui ni nini, ndio shida.
Ajui, atajua sasa hivi. Tuendelee.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Mpe mic.
iko sawa.
Iko sawa?
Najua wewe iko sawa, endelee.
Aha, tuendelee, tuendelee. Nilikuwa nataka kujua kama iko sawa. Itakosa kuwa tu sawa sasa hivi, ngojeni mtaona.
lilisikia Qur'ani likasema.
Katika huo ufunuo ngoja, katika huo ufunuo kundi moja la majini lilisikia nini?
Hapo sasa, hapo lilisikia Qurani ya ajabu ikasema. Wacha pole kwanza kabla hawajasema Qurani pole pole na kuangalia kwa undani. Qurani ilitoka kwa Mwenyezi Mungu ikapita kwa malaika ndio ikaingia kwa Mtume Muhammad. Nisaidie hawa majini walikuwa wamesikia hiyo Qurani ya ajabu wapi? Ilhali Muhammad yeye mwenyewe hajaipokeza. Not unless uniambie wale waliopokea Qurani ni watu wawili.
Asante.
Pole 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 kaka, nilikungoja ndio uingie pale.
Nishakuelewa.
Not unless unipruvie leo wale waliletewa ama wale walipata ufunuo wa Qurani ni majini na Muhammad ndio wa Qurani, nitakuelewa. Maana naomba unisaidie wewe na Waislamu wenzako mnisaidie nielewe hivi.
Tupeane maiki.
Pole pole, hii Qurani malaika majini walikuwa wameisikia, kutoka kwa nani?
Nishakuelewa.
Na unipe na ushahidi hapo hapo.
Mpe maiki. Mpe maiki. Sima nishakuelewa. Waislamu takbir. Hii ndio tofauti yangu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amefunuliwa, majini alisikia. Mimi sijafunuliwa, sasa kujibu nini?
Wakati mgani?
Wewe unaniuliza nilikuambia walikuwa wamesikia kwa nani na nini? Mimi sina revelation. Sasa nakuambia nini? Mwenye alipewa ufunuo ndio huyo ametupatia. Uko na shida nayo. Mimi sipati ufunuo, nimpatie nini sasa? Tuambiane ukweli.
Mwalimu ni pole pole.
And that is the difference between the prophet na sisi, au sio Waislamu?
Pole pole mwalimu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wakati unaongea mingi mimi nakusikiza.
Sawa sawa, nimenyamaza.
Ni tani yangu naongea.
Sawa sawa.
Kinachotofautisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi ni hiyo ulioisoma wewe. Kwa sababu yeye alikuwa mwanadamu, sisi ni wanadamu. Sasa hizi kama kuna jini hapa inatuangalia au haituangalii, tunajua? Hatujui. Sasa kama alikuwa anasomea masahaba zake au alikuwa inasomwa na malaika kumsomea yeye Muhammad au ilikuwa inasomwa wapi penye unataka, mimi hiyo uwezo sina, ufunuo huo, isipokuwa mwenye uwezo wa kupokea ufunuo ameambiwa kuna kundi majini ilisikia Qur'ani ikisomwa. Do you have a problem with that?
My problem mwalimu, mimi ni Mkristo na unaniita kwa dini yako. Umenielewa vizuri? Jambo la kwanza nitakushangaa kama wewe ni Muislamu unaniita kwa dini na ilhali mimi nakuuliza nikiwa nje ya dini na unaniambia hujui. So hoja ilikuwa hivi, Qurani Waislamu mnasema ilitoka kwa Mwenyezi Mungu katika sijui ubao imeandikwa Lauh al-Mahfuz, ikapita kutoka kwa malaika, na kutoka kwa malaika hakuna mtu mwingine, ni kwa Muhammad. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Wewe kwa ile masomo uko nayo, maana umesoma Kiislamu, haya majini, haya maneno wanayojua Muhammad bado hajayajua, hajakuwa revelation kwake.
Ngoja.
Kweli ama si kweli?
Hiyo ni akili yako.
Nauliza, naomba uniweke na ukweli.
Mpe mic.
Pole pole, usiende kwa mic. Unajua mimi nauliza aje? Nauliza aje? Muhammad hapa hii maneno anayoripotiwa sema kundi moja la majini limesikia Qurani ya ajabu ikasema Muhammad hii maneno hayajui, ndio anaambiwa.
Sawa.
Sasa mimi kama Mkristo nataka nijue, ama unielekeze, maana kuna sababu nzuri ya hii aya. Hawa majini walikuwa wamesikia hiyo Qurani ya ajabu ni ikiwa kwa malaika ama ni ikiwa kwa Mungu, maana hawakusikilika kutoka kwa Muhammad. Na kama haya maneno yako katika Qurani na Qurani imekuwa revealed kwa Muhammad, haya maneno ukiyasoma kuanzia aya ya pili ni maneno ya majini mpaka mstari wa 15, wakasema ni majini wanaosema, si Muhammad. Kwa hivyo ningetaka unisaidie wewe kama mwalimu, haya maneno majini waliyatoa kwa nani?
Asante.
Na Qurani imeshuka kwa daraja tatu: Mwenyezi Mungu, malaika na Muhammad. Hakuna mtu wa nne. Majini yaliyasikia wapi? Naomba unijibu leo. Kama huna jawabu itakuwa ni vigumu niambie niingie Uislamu.
Mpe maiki.
Hivyo
Sasa shida hutaki jawabu, wewe unataka uongee tu, uongee, uongee, uongee. Sasa sikiza, nilikujibu in a straight way, in a straightforward manner ya kwamba mimi sina wahai. Mwenye alipokea wahai ameambiwa kwamba kundi moja la majini limesikia Qur'ani ikisomwa. Ikasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ukaniuliza sasa walisikia wapi? We mwenyewe hiyo aya unaoisoma ni chapter 72. Una uhakika gani kuanzia chapter 1 mpaka 71 hazikuwa zimesikia? We vipi? Unajua mimi nakushangaa. Yaani nasema tu nikiamua nikujibu na logic sasa. Una uhakika gani kwamba hazikuwa zimesikia hizi sura zingine zikifunuliwa na zikasikia ni Qur'ani ya ajabu? Uko na huo uhakika? Kwa andiko?
Mbona unarusha mawe polisi? Qurani 6:128 ndio nikuonyesha hiyo mambo hakuna.
Mpaka 129.
6:128.
Mimi nilitumia hiyo andiko sana na nilikuwa namalizia 129. Mpe mic. Bwana.
Tunamalizia ile mimi nimetoa, si ile wewe unataka, mimi nimetoa.
Ndio nakuandaa tu hapo, watu wenzako wanabanuanga na aya iko juu yake au chini yake. Ndio nakwambia wewe ukimaliza 128 kichapo chako iko 129.
Alafu mwalimu, Qurani hata aya moja ni Qurani, aya moja tu Qurani.
Alafu unajua mimi namshangaa sana anaposema kwamba ana uhakika majini haikusikia hizi sura zingine. Sasa kama zishasema tumesikia Qur'an, tena nataka kupinga hazikusikia. Who is now being confused here?
Soma andiko langu.
Kwa hiyo sasa hivi ananipinga. Mimi nimesema ana uhakika gani hayakuwa amesikia hizi sura zingine zikisomwa? Amesema ana uhakika hazijasikia. Na aliyekuwa amekuja na andiko majini amesikia nini? Tusikia anasemaje hapo?
Lakini yote hayo ni Marko 3:11. Maana unaona anapiga mpaka karate akiongea.
Mimi nakuja huko.
Inasema na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefika muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele, ila apende Mwenyezi Mungu kwa rehemu. Hakika Mola wako ndiye mwenye hekima na ndiye ajuaye. Hapo hapo
Kwanza nilipotangulia kusoma andiko langu la kwanza, ulijaribu kuingia kwa Uislamu ukiwaambia hujui hii maneno majini ndio wanaosema kabla Muhammad hajasema, ndio maana anaambiwa sema. Umenielewa? Hakuwa ameyasikia wala hakuwa na hiyo revelation ya hiyo mambo ya majini. Hiyo aya Suratul Jini hakuwa nayo, na kama alikuwa nayo nashindwa kwa nini anaambiwa sema kundi moja la majini. Naomba unisikize kwanza. Hoja niliyoleta na hiyo andiko nilitoa kwa hii sababu. Hapa kwa hii Qurani nasema majini wamechukua wengi katika wanadamu, Wananufaishana wao kwa wao. Manufaa ya kwanza na naweza toa ni majini peke yao wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Hakuna maandiko mtu mwingine anaosema. Ukitaka ushahidi nakupa mimi.
Sasa ndugu yangu, hebu ngoja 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 ngoja.
Pole pole nimalize ili naam, naam.
You cannot create confusion here. Una madai umeyashafanya huku nyuma, umeshayaruka, unataka kuleta ya Yesu mwana wa Mungu ili ngoja tulia, ili mimi niyawache tu.
Gani? Naam, sawa sawa.
Umesema hapa ya kwamba haya maneno Muhammad hakuwa anajua,
Naam. Ya ndio maana wanaambiwa aseme.
ndio maana naambiwa aseme, na ndio maana hiyo inaitwa ufunuo, kwa ajili alikuwa hajui hiyo part tayari ushaelewa.
Sawa, hiyo ndio ufunuo.
Sawa.
Naam.
Ukakuja sehemu ya pili ukasema kwamba majini katika wanadamu wamechukua wafuasi wengi sana na moto ndo makazi yao.
Naam. Na moto ndio makazi yao. Hata hayo majini hao walisema hii haya.
Sasa sikiza, sikiza, tunakuja taratibu.
Hata haya. Naam. Twende.
Sasa kufikia hapo inamaanisha kundi kubwa la watu waliochukuliwa na majini wataenda wapi?
Naam. Wamenufaishana kwanza, wananufaishana wao na wao ambao ni wa kibinadamu. Unaelewa?
Alafu wataenda wapi?
Hii kundi moja inasema makundi yote ya majini, makundi yote, haijasema kundi moja.
Mpe mic.
Andiko lisome vizuri.
Mpe mic.
628. Asome vizuri na usikilize uniambie ni gani ile imezazwa. Ni makundi yote ya majini.
Wewe ndo naweka yote.
Kama si yote si niko hapa?
Inasema
Na usifikiri ya 72 tumeisahau, bado tuko kule. Hii hata umekuja huku kujiumiza tu bure. Leo Wakristo na Waislamu wagani wengi duniani? Wakristo na Waislamu wagani wengi duniani?
Wakristo ndio
Wakristo. Mashetani anaosema mwana wa Mungu na mashetani ya kibinadamu anasema mwana wa Mungu, na yale majini anaosema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto, na Waislamu wanaosema Mwenyezi Mungu hana mtoto, wagani wako wengi?
Majini ni wangapi?
Hiyo swali ni ngumu, hiyo nimewachia mfanye hesabu. Mashetani anaosema Yesu mwana wa Mungu na Wakristo wanaosema Yesu mwana wa Mungu, na majini anaosema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto, na Waislamu wanaosema Yesu si mtoto wa Mungu, kundi gani kubwa?
Wakristo na wao mashetani wenzao.
Hiyo swali najua inakujia. Si mmeniambia hapa saa hizi tu wenyewe Wakristo ndio wengi. Wewe mashetani ya kusema Mungu ana mtoto si ndio nyingi?
inasema
Ndio hii hapa kwa 628. Haya, soma. Jiandae ndugu yangu, hiyo ni kibano inakuja. Na humo uchomoki.
baada ya billahi minash shaitani rajim, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, atawapa wote
Atakapokusanya sio yote.
Wote
wote, awaambie enyi makundi ya majini, ya majini.
Ehe. Ehe. Enyi makundi ya nini? Asante.
Hapo hapo sasa. Mimi nimetoa kauli nikasema ni majini wote mpaka hawa wa 72. Kwa hiyo kauli Qur'ani inarudia inasema makundi wote wa majini. Ngoja mimi najua hiyo andiko. Sikiza vizuri. Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote.
Atakapowakusanya wote. Wakina nani?
Ngoja hapo inasema wote.
Wakina nani? Wakina nani?
Haya, si Biblia Qur'ani inasema awaambie.
Wakina nani? Ngoja. Hao wote ni wakina nani?
Awaambie. Ndio sasa tunaambiwa Qur'ani inatuambia wewe ngoja awaambie enyi makundi.
Mpe mic. Sio kazi yako kusoma.
Ngoja bana Mike na mimi pia nimesoma.
Mpe mic.
Mimi nimesoma na nasoma.
Kusoma pia tu na kubadilisha maandiko.
Sawa hivyo inasema makundi ya majini.
Mpe mic. Mpe mic.
Arudie igeuke nione.
Mpe mic. Soma hiyo andiko.
Hoja zikiisha sauti ndio inaanza kazi. Hoja zikiisha ni sauti sasa. Inasema kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Patieni nafasi hiyo ndugu. 72:14 Qur'ani. Wewe vipi? Mbona kuja unataka kutufunza Qur'ani? Biblia imewashinda, ndio Qur'ani utatufunza leo.
Inasema kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Unaona, miongoni mwa majini kuna waliosilimu.
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Wale wanaokengeuka ambao ni Wakristo wale.
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu,
Waliosilimu ndio wamefuata njia ya haki.
Wale wengine wanasema Yesu mwana wa Mungu kama nyinyi, motoni tuna ndo wengi. Msomaji 3:11 Marko, unafikiri unakuja hapa unajaribu kujifanya oh, majini majini, unakataa wenzenu huku.
Naam.
Afadhali hata huku Qurani wameitwa majini, huko kwenu wameitwa mashetani, na mashetani wanaongea lugha moja na wewe, alafu unakuja kutafuta majini huku waliosilimu. Angalia huyu jamaa
Marko mwalimu anasema hivi.
kwanza, wewe angalia majini yamesilimu, hawezi kumsumbua mtu msikitini. Kwa hiyo msikitini nayo kufanya nini? Ibada. Mashetani yanasema Yesu mwana wa Mungu kila Jumapili mpaka zipigane na pasta ndio ibada iendelee.
Tunawakamata katika jina la Yesu, tunakufunga funga wewe pepo, shindwa, ushindwe, fire.
Uko na kazi. Uko na kazi. Sisi zimesilimu, tukienda huko imamu akisema Allahu Akbar, kila mtu yuko kwa ibada. Huko kwingine hakuna ibada, mpaka wachapane kwanza. Mashetani ya kanisani mpaka yachapane na pasta every Sunday.
Mwalimu unaenda mbali. Mimi naona hata hapa lipo tu limemvaa rafiki yetu. Limemvaa rafiki yetu.
Hivi kwani huoni? Mimi namuona, muone hiyo mkono.
Sasa si yeye wale.
Soma 3:11.
Makarate. Mama elbow mpaka
Haya, msaidie, mfungulieni hapo kidogo atoke kama atatoka.
inasema saa ubale amesha sia hajua yeye. Ni wapi? Amepita wapi? Hayo ubale.
Haya, tuendelee.
Wa, pisheni basi jamaa.
Utaweka kidogo
Eh? Mwacheni tu apite. Nyuma hakuna nafasi labda.
Usitoke kama jana.
Mwacheni tu.
Pia bado kuna huu mwingine na kuna mwingine hapa kuna mashetani tu. Nataka tuongee mashetani tu, mashetani. Utaenda motoni tu mashetani yako hiyo usiposilimu. Msomaji.
Inasema 3:11 Marko inasema hivi, na mapepo wachafu
Mapepo wachafu kwa lugha nyingine mashetani.
Anakubali. Some tusiharibu muda, nimesikia soma.
kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Sawa, hoja iko sawa, sikatani nalo. Kwa hivyo
Kwa hivyo
ndio umetoa andiko, walilia wakisema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Hiyo andiko kusudi lako la kutoa ni gani? Ndio mimi nikupeleke pia mahali. Ngoja wewe Osama nini? Ama usimame. Tulia. Nauliza mwalimu, hiyo andiko umelitoa na hata nataka nikusaidie hata kwa Qurani yako. Ni kweli haya maneno si ya uongo. Ndio ukiyapinga ni kuelewe, nikutolee hiyo ushahidi.
Sijataka ushahidi.
Wao walijua, hata shetani anajua Mungu ni Mungu. Kwa hivyo shetani, ngoja shetani hata akasema Mungu ni Mungu.
Unajua kwa nini niko kimya? Andiko nimeitoa mimi kuramba na ramba wewe.
Na haina shida. Siulete yote, ndio nimekuza hoja.
Sasa mimi nimelitoa hata ujue kama nina hoja ndani au sina, ukaanza kuongea.
Naam.
Ndio mimi nakushangaa.
Nilianzia nikakuuliza hoja, wewe ndio huko nisikiza nikuuliza hoja.
Na sikutoa ili uniulize.
Aya, sasa sababu ya kutoa hii andiko.
Najua mwenyewe, wacha nitoe sababu yangu ndio ulalamike kama utalalamika au ufanye ya kufanya kama utafanya. Hapa andiko iko wazi. Mashetani kile wakimuona Yesu wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wakristo kile wakimuona Yesu wanasema Yesu mwana wa Mungu. Hao na hayo mashetani si ni kundi moja? Kuna kundi lingine tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Katika Qur'ani 72:2. Hivi ndio elimu huenda ndugu yangu, sio kuja tu hapa makundi yote. Sasa nakuelimisha. Huko mwanzo nilikuwa nakupima maji.
Maiki kweli mwalimu. Anasema anafikiria ni ice cream. 72:2 Qur'an inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, unaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Unasikia? Hapa kuna kundi inajitoa kwa ile ya kusema Mungu ana mtoto, inajitoa.
Hatutamshirikisha tena wengine na Mola wetu. Baada ya kuisikia Qur'ani, Qur'ani inasema, ngoja msomaji taratibu.
Na kwa hakika
Sasa hii ni kuelimisha umma kwa faida ya umma. Huyu kaja tu kushindana. Katika Qur'ani tunaambiwa sema Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana hata mmoja anayefanana naye. Hili kundi limesikia kitu kama hiyo likasema hatutamshirikisha tena Mwenyezi Mungu na yeyote. Kweli au si kweli Waislamu? Lakini kuna kundi moja limekengeuka, limebakia linang'ang'ania kama huyu kwamba Yesu mtoto wa nani? Endelea na andiko msomaji.
naona kuna muhadhara mwingine huko.
Ehe.
Madamu unaweza kuja hapa kama una nafasi, nitaka kuongea, njoo.
Empatieni kiti hapo kama ako na swali.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ehe. Ehe. Tunaambiwa hakujifanyia mke wala mwana. Ehe.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Wapumbavu miongoni mwa majini.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Unaona, hata katika majini kuna majini wapumbavu waliokuwa wanasema maneno yaliyopindukia kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ako na mtoto, wengine wanasema ako na mke, na hata Wakatoliki wanasema ako na mama. Kisikia ile katekisimu akiisoma, Mariamu mamake Mungu tuombee, sijui sala na rehema za mamake Mungu. Yaani hapa tunaishi na wanadamu wanaamini Mariamu ni mama ya Mungu, na ni maombi yao kila Jumapili wanaomba. Sasa hao mashetani na watu wa aina hiyo wote siku hiyo, katika aya uliyotoa 628 watakusanywa pamoja na watu wao, waseme mmewapoteza watu wengi, makundi mengi katika watu, na wote wataenda motoni. Wenye kusema Yesu mwana wa Mungu kama mashetani yao yanaosema Yesu mwana wa Mungu, wanaosema Yesu Mungu kama mashetani wanaosema Mungu anamshirika, yote wataenda motoni. Lakini yale yaliyokengeuka, yaliyosilimu kwa mujibu wa hiyo Qur'ani 72:14 yalitambua Mwenyezi Mungu hana mshirika, hana mwana na hakuna kinachofanana na Mwenyezi Mungu, nayo yakaamua kuabudu kwa kweli kama tunavyoabudu Waislamu. Na hayo majini ya aina hiyo haiko katika Qur'ani peke yake, pia katika Biblia tunapata wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa ni Waislamu kama sisi, walienda wakahubiria majini na majini yakawasikiza. Wao walikuwa wanafikiria ni Qur'ani tu. Luka 10:17. Mimi nilikuwa nakuangalia nione kama una elimu, kumbe hakuna kitu. Wewe ukuja kushindana tu. Elimu majini inatupeleka wapi? Hapa tuko wanadamu, baadaye tulizana wanadamu tunaendaje peponi? Wewe umekazania majini mashetani, majini mashetani. Yet the same language is in the Bible, is in the Quran. Sasa sijui nini ulikuwa unataka kupruvia watu. Kama ni majini kuamini, hata katika Biblia yaliamini. Kwanza wacha kwa Qur'ani tunaambiwa tu yaliamini. Kwa Biblia kuna paka makuhani wa kijini waliowekwa maalum. Soma kwanza hiyo 10:19. Alafu Abbas, naona muda wenu umefika. Ngoja kidogo nimalizie andiko kisha ndio nikuje nimalize na huyu bwana. Najua nikiendelea nitasahau. Wanafunzi wakikosa kufuturu wakasema XP ndio alisababisha. Sitaki ninyoshewe kidole. Soma.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Bwana,
hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hapo hata majini yanatii wanafunzi wa Yesu. Sasa wewe unataka kuniambia jini ikitii na hao wamerudi wakifurahi, si ilimaanisha kile walichohubiriwa walikubali?
Naam,
Nikitii, wewe ukiniambia Mungu ni mmoja na nitii, maana yake nimeamini Mungu ni wangapi? Mmoja. So if at all the message of the gospel was accepted by the jinn, the gospel message of the Quran was accepted by the jinn, what is the problem? Inakuwa shida nini? Kwa sababu tu wako katika haki na unataka kuonyesha watu kwamba hao Waislamu wamekosea, Waislamu wanashirikiana na majini.
amekubali, amekubali.
Nyakati wa kwanza mimi namaliza somo hiyo. Si nilimwambia mimi namfundisha sasa hivi. Nilikupatia time aeleze. Nyakati wa kwanza 11:15. Wewe unaniambia muda, mimi nilikuwa hapa toka saa 10, wewe umekuja saa ngapi?
Nyakati
Wa kwanza 11:15.
inasema 11:15 Nyakati wa kwanza inasema hivi tena, watatu miongoni mwa wale
Nisomee wa pili. Wa pili, Nyakati wa pili 11:15.
11 11:15. Aha, inasema hivi, Inasema mwalimu, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale wa
Akajiwekea makuhani na wale wa nini?
majini
Kwa hivyo Biblia makuhani walipeanwa mpaka kwa majini. Yaani nashangaa kuona majini katika Qur'ani wakisikia Qur'ani
na wakisilimu.
na wakisilimu. Na Biblia iko mpaka na makuhani wa kijini. Kuhani ni kama kusema mufti. Biblia iko na mamufti wa majini. Yeye haoni hao, anaona tu Qur'ani kutaja majini ndio anashangaa. Hebu basi kwanza wapitishie Waislamu ujumbe ndio nirudi nimalizane nao meza. Naona kuna Pastor Isaac hapo, kuna Pastor Nyakundi. Kuliko sasa mimi na shida tukiongea hapa kuhusu mashetani na pengine tungekuwa tukiokoa nafsi za watu. Does it mean the Bible is the book of the devil? Qur'ani imetaja shetani, inamaanisha pia Qur'ani kitabu ya shetani. Kwa hivyo kitabu kutaja imaanishi ndio imefanya hivyo au ndio imekuwa kwamba hata sijui nimueleweshaje huyu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.